Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hii kitaalamu inaitwa acha vibomu viendelee. Ebane, as you know, siku ya jana kulikuwa kuna mkutano wa mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na ulifana kweli kweli, ulipendezeshwa na uwepo wa wasanii wengi sana. Msanii kama Shilole alikuwepo pale, msanii kama Harmonize Konde Boy alikuwepo pale, msanii kama ALIKIBA alikuwepo pale, bila kumsahau Diamond Platnumz pia alikuwepo pale na wasanii wengine wengi ambao nahisi uliwaona pale kwenye uwanja wa Mkapa wakishusha burudani kwenye mkutano huo. Sasa kuna vitu ambavyo right now vinaendelea mitandaoni. As you know, siku ya jana kuna interview moja ya Diamond Platnumz aliyoifanya na ikasambaa sana mitandaoni, akisema kwamba kuna baadhi ya wasanii baada ya kumaliza kupiga show wakaenda kule nyuma, kuna baadhi ya wasanii, kuna msanii alikuwa anarusha fedha ili watu wamfuate. Wakati huo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akihutubia. So kuna msanii alikuwa anarusha fedha na baadhi ya watu wakatafsiri kwamba huenda msanii huyo alikuwa ni Harmonize, na kuna clip yake moja Harmonize alikuwa ikimuonyesha watu kama wanagombaniana kitu pale, huenda alikuwa anarusha fedha na watu wakawa wanagombaniana. That's why watu wakaunganisha matukio akahisi huenda moja kwa moja basi ni Harmonize ndo alikuwa akirusha fedha ili watu wamfuate. So Diamond Platnumz akasema kwamba kama watu wana mapenzi ya kweli na wewe watakufuata tu bila kurusha fedha, na mashabiki walikuwa wakisikika wakisema kwamba according to maelezo ya Diamond, mashabiki walikuwa wakisikika wakisema kwamba hawataki fedha bali wanamtaka Diamond Platnumz. Sikiliza hapa kauli ambayo Diamond Platnumz aliiongea, alafu nitakwambia maneno ambayo Harmonize ameandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Sio adabu. Si unaona kwa kijiji huko nje huko. Kiataka nianze kuamsha. Wanasema wenyewe wanataka Diamond, wataki hela. Wasanii wengine wanarusha hela, sasa unakosa solution watu hela, kama wanapenda wacha watu wakufuate. Kwa hiyo.
Hayo ndo maneno ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza siku ya jana baada ya kupiga au baada ya kufanya balaa moja zito sana pale kwenye uwanja wa Mkapa. Sasa Harmonize ndiye aliyekuwa anadaiwa kurusha hizo fedha ili watu waweze kumfuata. Amejibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa akiposti hizo video ambazo zikimuonyesha akiwa kitaa baada ya kutoka uwanja wa Mkapa akiwa na umati mkubwa sana wa watu kama ambao ulikuwa na Diamond Platnumz. Diamond pia alikuwa na umati mkubwa sana wa watu nyuma yake. Wote ni wafuasi wa hawa wasanii. Then akaandika ujumbe ufuatao: hela he, akaweka alama ya kushangaa, kwani Japan zinaitwa jeshi, yani hela kwa Kijapan zinaitwa jeshi. Kwa hiyo ukisikia jeshi jeshi maana yake ni hela hela, au tumuelewe vibaya au tumemuelewa vibaya? Akaweka emoji, not emoji, kumradhi, alama za kuuliza, alafu akasema legend bana. So anamuita Diamond Platnumz ndo legend, kwamba legend bana da kwamba hela hela. Asema Diamond hakumtaja mtu, lakini Harmonize baada ya watu wengi kuhisi kwamba ni yeye, ameamua kuwaweka sawa watu. So anamaanisha kwamba watu hawakumfuata pale kwa sababu ya fedha peke yake, lakini walienda pale kwa sababu ya mapenzi. That's why wakawa wanamuita jeshi jeshi na vitu kama hivyo. Ebane, ndo vitu ambavyo right now vinaendelea mitandaoni, kila mmoja akivutia upande wake. Diamond Platnumz akiposti video clip ambayo inamuonyesha akiwa na wafuasi wengi zaidi na kuthibitisha kuwa yeye ndo msanii anayependwa zaidi, huku Harmonize pia akifanya the same, akipost video clip akiwa na wafuasi wengi zaidi na akiuonyesha umma kwamba anapendwa na watu wengi zaidi. Kuna kauli moja ambayo Polepole alisema siku ya jana pale kwenye uwanja wa Mkapa, na nahisi msanii kama ALIKIBA, msanii ambaye amekuwa akijiita King kwa muda mrefu, nahisi atakuwa amejisikia vibaya sana baada ya Polepole kusema kwamba Diamond Platnumz ndiye mfalme wa muziki wa Bongo Flava.
Mkono juu namna hii, punga mkono juu namna hii, punga mkono juu namna hii. Magufuli oye!
Bongo Flava anafanya vizuri sana, amefanikiwa kipindi hiki cha awamu ya tano kama sehemu ya kusherehekea mafanikio. DJ kwenye stage, Diamond Platnumz.
Hiyo ndo kauli ambayo Polepole alisema siku ya jana pale kwenye uwanja wa Mkapa, na baadhi ya watu kuhisi huenda wasanii wengine kama ALIKIBA, Harmonize huwa hajiiti king sana sana, lakini ALIKIBA amekuwa akijiita king, alafu mbele ya macho yake anashuhudia Diamond Platnumz akiitwa king na wenye nchi yao. So nahisi atakuwa amejisikia vibaya sana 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 tena sana. According to Polepole na Chama cha Mapinduzi, wao wameona hivyo kwamba Diamond Platnumz ndiye mfalme wa muziki wa Bongo Flava na kumwagia sifa kama zote wakati akiitwa jukwaani kutumbuiza au kufanya balaa kwenye mkutano huo wa CCM uliofanyika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. We maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo mambo ambayo yanaendelea mitandaoni right now kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Ni dhahiri kwamba wanapigana au wanarushiana vibomu vya hapa na pale. We maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.
Hoja Magufuli baba lao, John Pombe baba lao, Joseph baba lao, wote tu sema Samia mama lao. Ati salama, atisha salama. Wananchi wanasema tunashinda tena. Wakifa kibichi mseleleko, wanabaki masononeko. Kuza kucha kati sekondari, hospitali kwa wazee, wale sisi twashinda tena, sisi twashinda tena. Magufuli baba lao, Joseph baba lao, John Pombe baba lao, wabunge baba lao.
Mpaka kuna kucha asubuhi kwenye stage, chap chap, Harmonize.
Seven talk that shit. Wote wote, 1 2 4, twende. One, everybody, sijasikia. Dar es Salaam, twende wote say. We, wote, hey, unolikiteguka huwezi kutembea, Masai luka luka analinyenyekea.
Jina langu naitwa Middle Simba.
Simba la kimakonde la kicha, wengine hadi wanywe pombe ndo analimwaga. Uno la wima wima linatokea Kongo, sindo lile Gwajima alimwagia kondo, linawaokoa kuna walomoa. Moja, mbili, tuna wote mwe Samigando kama hautaki, kipinde kama unakanda chapati, nizungushe hadi kwenye bati. Hey,